Zamani ilikuwa ni nadra kuona madaktari bingwa na bobezi uende kuwakuta Hanang na Manyara. Wako Muhimbili, KCMC, Bugando. Yaani ndio natafuta daktari bingwa. Kumkuta huku ni vigumu. Lakini serikali kwa makusudi kabisa, maana ni mipango ya makusudi ya kuboresha huduma ya afya, wasomi wamekuwa wengi na wamesambaa kila sehemu. Lakini ukiacha wasomi, vifaa tiba na madawa adimu sasa yanapatikana huku kwetu. Mwanzoni alikuwa hakuna. Sasa wakati tunaendelea kusubiri timu ya madaktari bingwa, maana na uhakika wanaweza wakajipanga tena wakaja, au watatususa tena si waseme Manyara mmeshaweza kujitegemea. Kwa tulipoona kwamba tunapata madaktari na sisi tunao wa kwetu wa ndani, kwa nini na sisi tusianzishe kliniki ya ndani ya madaktari bingwa tulionao waendelee kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa wetu wakati tunasubiri wale watakapokuja, ili mgonjwa asikae muda mrefu bila kupata huduma. Na kwa hakika imekuwa wazo la mafanikio makubwa sana. Na naomba niwaambie kliniki hii kwa vile ni ya ndani ya mkoa, wagonjwa wote wa mkoa wanaruhusiwa kuja hapa. Hata wale ambao walipangiwa kliniki baada ya muda kadhaa kutoka kule Kiteto, leo wanakuja kuattend kliniki yao hapa. Madaktari wanawakagua tena vizuri. Kwa hiyo wagonjwa wote wa macho waje hapa. Na uzuri mwingine, sisi si wachoyo. Hapa mlipo ni jirani na Singida, ni hapa tu hivi. Watakuja hapa. Kwa hiyo hapa tunategemea watavuka wengi hapa. Na si ajabu washakuja. Maana wanazingatia hizi ratiba kuliko sio wenyewe ambao tuko ndani. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, majirani wote, wote waje hapa wapate tiba. Lakini uzuri wa kliniki hizi, hakuna daktari anayekuja hapa na fuso lililobebelea mitambo na vifaa tiba. Vifaa vyote tunavyo ndani ya mkoa wa Manyara. Hiyo ni kazi kubwa sana na uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya. Kwa sisi tunahitaji wataalamu tu, vifaa tunavyo. Tunahitaji wataalamu tu, madawa tunayo. Wakati nazunguka kuangalia huduma zilikokwenda tangu jana, nimeingia hapo kwenye chumba chetu cha madawa, store ya kuhifadhia madawa. Nadhani ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea kwenye historia ya taifa hili. Tangu sisi tumezaliwa tulioko humu ndani. Mama anapokuja hospitali kwa ajili ya kujifungua, akapewa begi lenye vifaa vya kujifungulia na serikali, haijawahi kutokea. Sisi wote tumejifungulia kwenye hospitali za serikali. Lakini siku zinaposogea, si unaandikiwa, si ndio? Uende pharmacy. Ukienda kwenye pharmacy unakuta wakina pharmacy wamepanga kabisa vile vijibegi vile vya plastiki unanunua, ndani kuna pamba, sijui mkasi, kile cha kufungia kitovu, sijui kamba za kushonea, zile sijui kamba za stitch za nini nini, unanunua kile kipaki kizima kwa gharama. Sasa hivi vinapatikana, viko hapa. Kwa hiyo kumbe sisi kazi yetu ni moja tu. Wewe fanya juhudi za kutii maandiko matakatifu, nendeni mkajaze dunia. Ukishamalizana na hilo, mengine tuachie serikali. Kwa sababu uhakika wa afya yako ni jukumu letu. Umezaa mtoto wako ni jukumu letu. Kumsomesha pia ni jukumu letu.
Huduma zifuatazo za kibingwa zitatolewa kwa muda wa siku 7 katika hospitali yetu ya wilaya. Tutakuwa na huduma za upasuaji, huduma za magonjwa ya ndani, hapa tunazungumzia magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari pamoja na shinikizo la damu, huduma za wanawake na uzazi, huduma za magonjwa ya watoto, huduma za macho, huduma za masikio, pua, koo pamoja na usikivu. Mpaka mwisho wa programu hii tunatarajia wananchi zaidi ya 1500 wa Hanang na maeneo ya jirani watakuwa wamepata huduma za kibingwa kwa ufanisi na gharama nafuu, na pia zaidi ya watumishi 150 watakuwa wamejengewa uwezo wa kutoa huduma hizo. Zoezi hili limeanza siku ya jana Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 9, na jana peke yake jumla wananchi 300 wameweza kupata huduma.